Alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristu. Mwana kondoo ameshinda. Ndugu watumishi wenzangu na ndugu wakuu wa idara, waandishi wa habari, kwa niaba ya mkuu wa wilaya ya Temeke ambaye yuko kwenye kikao kingine kule mkoani, na kwa niaba ya mimi mwenyewe kama mkurugenzi wa manispaa ya Temeke, ninayo heshima sana mbele za Mungu kusimama mbele yenu kueleza jambo ambalo Mungu alitupa maono kwa njia ya One Stop Jawabu. Kwa nini tuliita One Stop? One Stop maana yake ni kwamba ni mahali ambapo ukaenda sehemu moja ukapata majibu yote. One Stop. Ile yenyewe tu One Stop inakupa kwamba ni sehemu moja ambayo unaweza ukaenda ukapata majibu au ukapata vitu vingi unavyotafuta. Kwa mfano, hata zile supermarket unaweza ukaziita One Stop, lakini hii ni One Stop Jawabu ya tofauti, kwa sababu ukaingia kwenye eneo moja ukapata majibu ya maswali yote. Mkuu wangu wa idara ambaye ni mkuu wa idara ya utumishi amesema ya kwamba tuna kila sababu ya kushukuru idara mbalimbali ambazo zimeshughulika pamoja nasi. Tulikuwa na organization mbalimbali za serikali, tulikuwa na watu mbalimbali wamefanya kazi, si manispaa ndio tumefanya kazi, ila ni kazi ya kila organization ambayo imeandikwa au imepewa kazi ya kufanya kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nichukue nafasi hii kama mkuu wangu wa idara alivyosema, na mimi kwa niaba ya mkuu wangu wa wilaya ndugu Godwin Gondwe au Double G, kuwapongeza na kuwashukuru sana wakuu wa taasisi zote pamoja na wakuu wa idara mbalimbali, tangu mtendaji wa mtaa mpaka watu wote waliofanya kazi pale, nawapongeza sana. Kazi hii ilikuwa si nyepesi na bado tunaendelea. Kwanza ndio tuko katikati. Nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu sana kwa kila mtumishi aliyefanya kazi pale. Pamoja nami na DC tumepita kwa kila banda na tumepita kwa kila organization. Tumeona kila mmoja alivyokuwa yuko busy kushughulikia maisha ya Mtanzania. Na nataka niwahakikishie Watanzania wenzangu ni kwamba na watumishi wenzangu kwamba hakuna kazi iliyo muhimu kama kumsaidia mtu. Kuna tofauti kubwa kati ya wewe kununua shati la kwako na kumnunulia mtu mwingine shati aliyokuwa analihitaji. Kama mwenzako alikuwa na uhitaji wa nguo ukamvika, hata wewe mwenyewe unakuwa na furaha zaidi, kwa sababu ukitizama furaha ya mwenzako aliyokuwa nayo. Nichukue nafasi hii kuwapongeza sana kwa niaba ya mkuu wa wilaya na kwa niaba ya mimi mwenyewe mkurugenzi, kuwashukuru sana kwa kazi kubwa ambayo mmeifanya. Na mimi nitakwenda kwa haraka haraka kutangaza kama kwa kiwango gani ambao watu gani walihudumiwa, ni watu wangapi walihudumiwa kwenye idara hii na kwenye idara ile. Lakini kwa ujumla nihakikishie kwamba mlifanya kazi kubwa na nzuri. One Stop Jawabu ni kwamba mahali kila Mtanzania alikuja. Kama mliona kama wiki moja, kama siku mbili tatu zilizopita, mwingine alikuwa anahitaji mahali hati ya makazi, hati ya makazi amepata. Alikuwa anahitaji vitambulisho amepata. Alikuwa anahitaji jambo lile amepata. Lakini nataka nikuhakikishie kwamba kazi bado tumeona. Kila Mtanzania na kila mtu mwenye kuona macho, neno la Mungu linasema mwenye macho, mwenye masikio na asikie. Na mwenye macho ameona kabisa jinsi ambavyo Wanatanzania wanahitaji huduma, jinsi ambavyo wakuu wangu wa idara tumekaa ofisini na different organization tumekaa ofisini, wananchi wako wengi, wengine hawana nauli ya kuja maofisini. Na nauli unaweza kufikiria nauli ya kuja manispaa ni rahisi, anaweza kawa nayo, lakini fikiria aende NIDA, aende RITA, aende TRA, aende manispaa, hizo ni safari ngapi? Mungu ametupa maono haya na maono tulio nayo sasa, pamoja na mkuu wa wilaya, kwa niaba ya mkuu wa wilaya, ya kwamba pamoja na manispaa yetu tuna maono ya kujenga eneo moja, jengo kubwa, watu wakaingia humo wakapata kila huduma ikawa humo.
So that is our vision. Kwa manispaa ya Temeke pamoja na ofisi ya mkuu wa wilaya tuna maono ya kujenga pale eneo la Mbagala, tuwe na jengo hilo moja na eneo upande huku upande wa Temeke, kwa maana ya tarafa ya huku Temeke, tuwe na jengo ambalo linahusanisha department zote za serikali ziwe humo. Mtu akiingia asipopata huduma aeleze kwamba sijapata huduma katika banda la manispaa, ofisi ya manispaa ndio imenikwamisha. Na ndilo tunalokwenda kulifanya. Kwa kama kuna mtu alikuwa anafikiri tunafanya hivi ni kwa muda, sasa afahamu ya kwamba kuna watu watakuwa stationed January to December to save that particular document, particular people, particular those citizen of Tanzania katika maeneo hayo. Tutapanga kwa ruti, kila department itapanga kwa ruti yake kwamba jengo hili tunajenga jengo kubwa kuliko hili. Kila ofisi itakuwa mle, ikiwezekana na ofisi ya waandishi wa habari nayo iwemo mle ndani. Kwa hiyo ukitaka watu kuuliza habari ya uandishi wa habari wapate majibu humo. Tuko serious na we are going to do that, kwa sababu tumeandikwa kusaidia wananchi. Hatukuja kuandikwa ili tusaidie wananchi wakija na matatizo yao warudi na matatizo yao. We are the problem solver. African solution. African problem for African solution. Matatizo ya Temeke yatasoviwa na wana Temeke, na wana Temeke ndio sisi. Tujipigie makofi mengi. Kwa nichukue nafasi hii kwa niaba ya mkuu wa wilaya na kwa niaba ya mimi mwenyewe kwamba tumefanya kazi hii na sio kwamba tuna beep, na nitawaeleza kesho kwamba tunaendelea wapi, kwa sababu tumeamua na tunamaanisha. Mheshimiwa Rais wetu mpendwa John Joseph Pombe Magufuli amesema tuwaende tukawaguse wananchi, na we are serious on that, na hatutanii. Na unafahamu mtumishi yoyote ambaye katika zoezi hili atazembea, unaweza kusema mbona organizations zingine tutafanyaje? Tutafanya utaratibu tu wa kuwaambia wakubwa wao kwamba huyu kwenye utaratibu wa one stop jawabu anatukwamisha. Kwa manispaa ya Temeke wewe unajua kabisa mimi ndio mwenyewe, si ndio? Makofi kwa mwenyewe basi. Sasa usipofanya hivi maana yake unatukwamisha, hatutakubali.